Kuna sababu 8 ambazo zinafanya hata mtu anayekupenda akusaliti, na ya 8 ndiyo itakuumiza kichwa zaidi. Hebu nisikilize vizuri. 1. Mapenzi hayakujengwa kwenye msingi wa ukweli. Uhusiano ulianza kwa uongo au tamaa, haukuwa na misingi imara. 2. Hamna mawasiliano ya kina. Mawasiliano hafifu husababisha hisia kukandamizwa, hivyo mtu hutafuta faraja nje. 3. Mmoja wenu ana njaa ya attention. Kama mpenzi wako hapati attention au kuthaminiwa, anaweza kuisaka kwingine. 4. Umesahau kumtunza mpenzi wako kihisia. Watu wengi hukosea kwa kudhani zawadi ni muhimu kuliko usikivu na ukaribu wa kihisia. 5. Wivu uliopitiliza humsukuma mtu mbali. Wivu mwingi huumiza na hata kumkimbiza mtu aende kutafuta uhuru nje. 6. Uhusiano usio na malengo. Kama huelekei ndoa, kujenga familia au future yoyote pamoja, mwingine anaweza kuona hakuna haja ya kuwa mwaminifu. 7. Mpenzi wako hajapona vidonda vya zamani. Wengine huingia kwenye mahusiano mapya wakiwa bado wamebeba maumivu ya zamani. 8. Wengine ni tabia zao tu, hawaeleweki, sio kosa lako. Baadhi ya watu wamezoea kucheat, ni maamuzi yao na hulka zao tu. Usipotufuatilia sasa, huenda usitupate tena. Hii ni Fikra Chanya.